Ogopa ndugu yangu. Nataka nikuite shoga yangu. I'm sorry. Nazoea nakaa sana watoto wa kike. Ila Diamond. Can you
You.
give me, oh my God.
Kuongea kwa Kiswahili. Wema anaweza akatusomea.
Okay. Kiingereza ndo safi.
Aha.
Kiswahili mtaelewa haraka.
Aha, twende.
Did you Okay. Ngoja tutumie lugha nyingine. I mean, can you give me a surprise for two ladies if you want to marry the Tanasha or the behind the girl from South Africa? Can you give me a favor because I love so much Zari. So,
Oho. So.
can you
Aha.
Umenielewa? You get my point by the way. Bado hajani maana nini? Okay, nasema hivi basi tufanye Kiswahili, Kiingereza.
Ah, tunataka kwa Kiingereza.
Okay. Can you give me a favor if I'm your sister? Me, by the way, I love the girl from South Africa. Kwa sababu ulimwacha wa kwetu Wema, lakini tukasema sawa tuna cover ile. Because Zari, she is a wonderful woman. She is an entrepreneur. She is a mastermind. She is beautiful girl for me and other people.
Asante.
So why? Kwa nini hutaki kumuoa huyo?
Ah. Zima mic, zima mic. Tukasikia huko chini chini ikasikika. Basi inatosha, Shishi. Are you good?
I'm good.
You're feeling good. But by the way, you're doing good in English speaking. Well,
Of course, I'm trying, Mr. MC. What's your name again?
really, Richard.
Richard, thank you.
Yeah, thank you too.
Okay.
You're welcome.
Yeah, can you, I
Asante Shishi baby. Makofi jamani kwake, ameleta kionjo. Katukusanyisha wasanii. Unajua si kazi rahisi kufanya wasanii wenzio wacheke. Ni utani tu wa kawaida wa mtu na dada yake kutoka Igunga, na ndio maana nilimwita, nilikuwa naelewa nilikuwa na maana gani. Inspector.